Kwa hiyo nafikiri kwa jambo kama la Chama, mimi nitamzungumzia vibaya, sitamlemba, sitampaka mafuta kwa sababu alishaondoka Simba, ameishiwa ndio karudi. Kwa hiyo siwezi nikampa big up nikamfurahia sana. Hapana, kwangu mimi haipo hivyo.
Big no.
Mimi ukishaitendea Simba vibaya, mimi siwezi kukupenda kwa sababu mimi napenda soka, mimi ni mwalimu wa soka. Napenda Simba yangu ifanye vizuri, lakini unapofanya ukacheza cheza kinazinazi, mimi siwezi kukubali. Hata Mpanzu mwenyewe, make naona mwili uko Simba, akili iko Yanga. Kwa hiyo tuachane naye, naye aondoke, kwa sababu nawaambia kila siku Simba Elia Mpanzu aondoke tu, hana mpango wote.
Elia Mpanzu.
Kwa sababu anajiona faza. Sasa kuna vijana wamekuja viberenge, wanatembea na wanafanya vitu. Hautaki anao nao. Hata Kibu kuondoka mimi sioni pengo. Hata yeye akiondoka Mpanzu hakuna pengo. Kwanza kafunga mabao mangapi? Hawa vijana ndio moto, bado umri mdogo. Lakini mwacha aende Yanga, maana nimemwona akili zake ziko Yanga.
Wakina Morris.
Kama yuko Yanga basi fungue njia. Njia hiyo Mpanzu tembea. Basi.
Kuna wale ambao pia wanalalamika kuhusu na Jonathan Sowah kwamba tangu atoke kule Singida Black Star kuja Simba hakuna ambacho amekionyesha. Kuna namna wakaona kama viongozi walikurupuka katika saini ya Jonathan Sowah. Kwa upande wako kocha Mwenda?
Hapana. Unajua katika kitaaluma alivyokuwa akichezeshwa Sowah, hata utawala uliokuja walikuwa wanafanya makosa. Mipira ilikuwa haiendi mbele, walikuwa wanacheza nyuma. Kwa hiyo mtu kama yule kumpa mipira ilikuwa ni kazi. Simba ilikuwa inacheza nyuma, inacheza kati, lakini kumuvu kwenda mbele walikuwa mipira haisafirishwi. Unaona Simba hii imesafirisha mipira. Inatakiwa viungo mpige mipira kwenda mbele. Hawa wachezaji waliokuja Simba ni balaa, mipira inasafirishwa. Mchezaji utakapompata mchezaji yote, hata akiwa nani, hata funga kwa nyuma walivyokuwa wanacheza Simba. Simba ilikuwa inacheza mwisho namba 6, anageuka nyuma, anarudisha golikipa, imejitahidi inaishia kwenye na mstari wa kati narudi nyuma. Lakini walikuwa hawana mapigo ya kushtukiza kuelekea kwa 7 kwa 11, ndio mpira wa sasa. Sasa hivi wanafanya vile kwamba kiungo midfield una mpira lazima upige mapigo, uipeleke kwa 7, uipeleke kwa 11. 11 mpira unaposafiri na wakati wanakimbia 9 na 10 kwa kati, 8 yuko nyuma yao, ili yule akikunja cross kutane na rula ya 9 na 10 wapige bao. Lakini sasa hivi wanafanya vile, walikuwa hawafanyi hivyo. Ndio maana kama Sowah ukamwona hata wakina Teba walishindwa kwa sababu ya mipira yote, wakawa na juice draw, walikuwa hawapewi mipira mbele. Kwa hiyo hata nani umlete angeonekana mbovu tu.